Hello, mambo, karibu na karibu tena Hello Happy TZ. Asante kwa kuendelea kuniunga mkono. Kama umgeni, karibu sana na naomba tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe. Ni mara moja na ni bure ndugu zangu. Haya, leo ni siku ya story. Basi bwana, unajua ukija huku mara ya kwanza, matumaini yako yanakuwa kwamba ufanye kazi miaka miwili umalize uondoke. Hutegemei kwamba ipo siku mtakuja kukwazana, mkatofautiana, mkashindwana na ukataka kuondoka. Changamoto ipo pale ambapo umeshindwa, umechoka, unajaribu kuwaeleza kwamba jamani 1 2 3 siviwezi. Naombeni basi rekebisheni. Unakuta watu hawakuelewi kwenye nyumba. Kwanza ndo watakwambia wengine hamna kazi mbona? Kazi gani iko hapa? Mimi baada ya miezi mitatu nilikuwa nishaanza kuchoka kabisa. Na kilichokuwa kinanichosha zaidi, usafi ni kila siku kwa sababu kuna watoto wengi humo ndani. Kuta watoto wanacheza kila chumba. Chumba cha kulala, jikoni, sehemu ya kulia chakula, sehemu zote. Sasa wakati wa kufanya usafi, unakuta kila mara mi lazima niinue zulia, nitoe uchafu chini. Unakuta unaweka uchafu chini, kwa hiyo lazima ulitoe zulia, uliweke pembeni kama ni sehemu ya kulala, unakuta vyakula, utoe, ufagie, udeki, upige move. Umeelewa? Hizo kazi asikwambie mtu, ni zinachosha vibaya mno. Na kingine pia kilikuwa kinaniumiza mno. Mwanzo niliambiwa oshea vyombo jikoni. Baadaye nashangaa bosi ananiambia, madam anasema unaosha vyombo vingi sana huku jikoni, unatakiwa ukaoshe nje. Hapa jikoni oshea tu vyombo vya chai. Ndugu zangu, hiyo nyumba wanapika mara 4 kwa siku na ni familia kubwa. Huo msufuria ambao unatumika kupikia chakula ni mzito. Hebu fikiria mara 4 utoe vyombo nje ukaoshe na uvirudishe ndani. Sawa sawa umetembea kutoka Kariakoo mpaka Mbagala. Kila siku hilo zoezi. Kumbukeni sikuwa hata na off hiyo nyumba. Nikiamka saa 11 kasoro na kuja kupumzika saa 8. Saa nyingine sio saa 8, labda saa 9 kasoro, kwa sababu watu wanachelewa kula. Lazima uhakikishe wamekula, wametoa vyombo, uoshe vyombo. Umeelewa eh? Haya, hapo nilikuwa nina kuku hiyo nyumba. Mchana lazima wale kuku na uwatolee, uwawekee maji. Sasa nilienda, ilivyofika miezi 6 mimi nilichoka mno. Nikakaa nao vikao mara 2. Nikawaeleza. Wakaona kama ni rahisi kwangu. Unaona, wanakuambia kabisa mbona kuna muda unasaidiwa kazi. Na ukisaidiwa kazi ni bora ungefanya mwenyewe. Hilo jiko halitatamanika. Vyombo vitakavyotumika hapo kama ni hoteli. Kuna muda unaamka asubuhi, ukiamka, ukiangalia jiko, ukiangalia sebule unatamani kulia, hujui unaanzia wapi. Lakini mtu anakuambia mbona hamna kazi? Unatamani upasuke. Sasa baada ya muda unajua mimi nafsi yangu ilianza kukinai, nikaanza kuchukia humo ndani. Nakumbuka kuna siku najua yani kama nisingepigwa ile siku sijui. Basi siku hiyo nikawa nimemaliza shughuli zangu jioni. Sasa kuna ndoo fulani ya kudekia inakuwa na matairi hivi, ilikuwa jikoni. Sasa tairi moja lilikuwa halikazi. Nikalitoa nikaliweka ndani ya ile ndoo. Sasa bosi wangu wa kiume akatoka huko, akakuta ile ndoo ina tairi tatu, tairi moja haionekani. Akawa ananiita, akaniambia hii ina matatizo gani? Nikamwambia haina matatizo, iko sawa tu. Ananiuliza tena hii ina matatizo? Nikamwambia haina matatizo. Hapo mimi nimechukia, ukumbuke siku hiyo kwanza nakumbuka nilifanyishwa kazi kama punda. Kwa hiyo nikawa na hasira nimezibeba tangu za asubuhi mpaka usiku. Na usiku ushafika muda wangu wa kupumzika, mtu unaulizwa maswali kama hayo. Nikamwambia haina shida hiyo, iko vizuri. Akasema hii kitu hichi kitairi kiko wapi? Nikamwambia kiko ndani ya umo, ndani ya hilo ndoo. Ananiita tena. Unajua nilichokifanya, nikasogea mpaka pale. Nikamuonyesha hivi, anaendelea kuongea, mimi niliondoka. Nilikuwa na hasira vibaya mno.
Ndugu yangu alichukia yule baba, alilala nalo lile. Alivyoamka asubuhi, mimi niko store nafanya usafi, nikashangaa naitwa kwa sauti hiyo sijawahi kuitwa. Nikawa nafagia sasa namalizia kuzoa takataka. Kumbe mwenzangu najua ananiita, ameniita nikamnyoshee nguo. Nikamwambia tu nakuja. Kwa hiyo kumbe hajaondoka, amekaa pale anasubiri huko nje. Akaniita tena. He, basi nikatoka. Nimefika, nimeingia chumbani kwangu, ndo sehemu ambayo nanyoshea nguo bwana. Basi akatoa nguo zake mbili, kanzu. Akasema hii hujanyosha vizuri, hii ninyoshee naenda kazini. Mimi nikachukua nikazinyosha zote. Nilipomaliza ile nyingine nikampelekea. Nimempelekea nashangaa mtu anarudisha zote, anasema hizi umefanyaje, umenyoshaje hivi, hujanyosha tena vizuri. Alivyosema vile, unajua hapo mimi hasira bado zimenipanda. Nilimwangalia nikamwambia are you serious? Akanigeukia, akashika sikio hivi kwamba kama sikio unasema, alafu sura imebadilika. Jamani, nisema leo nafumuliwa hapa. Nikamwambia asante, nikaingia chumbani nikazinyosha. Nikazinyosha, sikuzipeleka. Akamtuma mtoto wake akaja kuzichukua zile nguo, wakaondoka kazini. Basi maisha yakaendelea. Jamani, kumbukeni kuwa haya yote ni matokeo ya kuwa mimi nimeshachoka. Kwa hiyo naendelea tu kuvumilia, sina jinsi. Nimejaribu kuichukua hii video kama mnavyoona. Nakumbuka nilirekodi hii video, nililia sana siku hiyo. Lakini ninachomshukuru Mungu, pamoja na hayo yote sikuwa na tabia ya kuzozana na mtu. Mara nyingi mimi nilikuwa ni mkimya sana, nafanya kazi zangu tu. Na hata mtu akinikwaza basi nitabaki tu nirudi chumbani nilie, nitoe hasira, siku ziende. Unavumilia, utafanya nini huko kwenye mkataba na huko mgeni hujui cha kufanya. Nachoshukuru Mungu, mudi yangu ya kazi ilikuwa pale pale. Sikuwa naharibu kazi, kama ni kupika nilikuwa napika vizuri, kama ni usafi nilikuwa nafanya usafi vizuri. Yaani hata siku itokee kama amenikomoa, mimi nitafanya vizuri kabisa. Sikuwahi kulipiza, sikuwahi kumfanyia makusudi bosi wangu. Na nimeamua kushare hii video kwa kina shagala wengine pia. Kuna wale ambao wana tabia za kutaka kushindana na bosi, kuzozana, haitakusaidia kitu. Kama unaona umeshashindwa kabisa, ni bora uondoke. Umeona? Usichukue maamuzi mabaya ambayo utajuta baadaye. Basi kwa leo tuishie hapo, nitaendelea nilitokaje kwenye hiyo nyumba. Kwa hiyo kama unataka kusikia hii story, subscribe na usisahau kubonyeza kengele. Ikiwa nitaposti video nyingine utapata taarifa. Asante kwa kuangalia, nashukuru sana. Tuonane baadaye, na tafadhali naomba subscribe jamani, nimebakiwa na watu wachache kutimiza vigezo. Jamani, subscribe.